Asalamu alaikum. Watanzania hususan washabiki wa mpira wa miguu, jana leo katika upatikanaji wa tickets kulikuwa na shida ya kupata zile tickets. Changamoto ilikuwepo ilikuwa ili upate ile kadi ambayo ndio kama ticket, ilikuwa lazima useme jina, namba ya simu, mambo ya NIDA, process ambayo kusema ukweli ilikuwa inachukua mtu mmoja kati ya dakika 7 mpaka 10 kupata tiketi moja. Maana yake ingetuchukua siku 5-6 kuweza kuuza tiketi 50,000 tu. Sasa tukakaa na wenzetu wahusika, kwa maana vendors, tumekubaliana kwa sababu hii ni mara yao ya kwanza kusimamia na uuzaji wa tiketi huu, na tumewambia kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaotaka tickets, kupunguza misongamano. Kwa hiyo kuna mambo tumekubaliana ili kutatua changamoto hii ambayo kusema kweli ingetupunguzia club sana mapato. Tulichokubaliana sasa, tiketi zile ziuzwe kama yani bila huo mchakato wote wa kuulizana namba ya simu, sijui NIDA namba, sijui mambo gani yote. Sasa tumesema haya hapana kwa situation hii. Kwa hiyo na tumeombea waongeze wauzaji kwenye vituo. Kwa hiyo vituo vile vile tulivyovitangaza wameongezeka wauzaji, lakini huo mchakato sasa wa upatikanaji wa hizo tiketi tumeurahisisha. Tumeurahisisha kwa nia ya kufanya zoezi liende kwa haraka. Kwa hiyo tunachoomba washabiki wetu, kwanza tunaomba radhi kwa changamoto hiyo. Wenzetu wale ni wageni katika jambo hili, lakini taasisi ya kiserikali ambayo imeamua ilisimamie lenyewe, na sisi tunaheshimu hilo. Kwa hiyo katika ugeni lazima kutakuwa na changamoto hizo ambazo sasa tushaanza kuzitatua. Tunaomba wapenzi wetu waende vituoni, changamoto hiyo tushaitatua. Ukienda unanunua tiketi yako kwa haraka ili kesho uweze kuja mpirani. Rai yangu na ombi langu kwa Watanzania na hususan wana Simba, tuhakikishe leo tunamaliza zoezi la ununuaji tiketi ili kuepusha misongamano kesho ya uingiaji. Sasa tukifanya mchezo na tuna viwanja viwili pale, kutakuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo leo tununue tiketi ili kesho tupate kazi ya kuingia uwanjani. Mechi itaanza kesho kama muda tuliotangaza saa 10. Kwa ni vizuri watu wakaja mpirani mapema. Kutakuwa na wauzaji vyakula ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo hata ukija saa 3 asubuhi, saa 4 chakula kipo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Changamoto hii sasa tumeshaitatua, tusonge mbele. Asante.